Kuelekea kilele cha Mwenge wa Uhuru Oktoba 14 mwaka wa 2023 katika mji wa Babati mkoani Manyara, mkuu wa mkoa Queen Sendiga ameendelea na ziara katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Manyara akikagua miradi ya maendeleo na kuwasihi wananchi kujitokeza kwa wingi pindi mwenge unapofika katika maeneo yao. Akiwa katika kata za Mamire na Galapo, mkuu wa mkoa aliwasikiliza wananchi na kero kubwa aliyokutana nayo ni maji pamoja na uvamizi wa wanyamapori.
Kero yangu mimi nataka niulize bili ya maji. Kwa nini tunapandishwa bili ya maji na wakati tumevuta bomba? Sawa mama, nakuuliza kama mkoa wa Manyara au nakosea jamani? Barabara yetu hii huku ni chafu. Tunatoka kule tunaingia huku leo, jana hapa inakuta yani kalevati pale ndo anatengeneza. Wa mwana mvua imekaribia. Sasa sisi tuna maji lakini bili tunaongezewa. Ni kwa nini? Kero mama ndo hapa mimi mheshimiwa ameongea hapa, mheshimiwa diwani huyo.
Lakini nitumie nafasi hii kwa sababu sio mara kwa mara tunawapata kusema machache kwa niaba ya wananchi hawa. Tunazo changamoto na mimi naamini ni nafasi ya kukupatia unapopata nafasi ya kututembelea. Changamoto kubwa ya kijiji hiki ni wanyama waharibifu wa mazao. Hili tatizo ni kubwa sana, lakini nitumie nafasi hii kipekee kumshukuru sana mkuu wa hifadhi ya Tarangire na wasaidizi wake mwaka wametusaidia kweli kweli. Sasa lakini njia za kudumu zinahitajika za kukabili tatizo hilo. Lingine kubwa ambalo tunalo huku, kuna manunguniko kuhusu maji. Changamoto ya maji iko hivi. Sisi tunatumia maji kutoka Mlima Kwaraa yanayokuja kwa njia ya mtandao, lakini kwa bahati mbaya wananchi hao wanalipa shilingi 1800 kwa unit moja, tofauti na kata zinazowazunguka. Pale Galapo ulikotoka unit ni shilingi 1000, ukienda mbele yetu Magugu ni shilingi 1300. Sasa hawa wanatuhoji wawakilishi wao, kulikoni Mamire, kwa nini bei iwe hivyo? Sasa hiyo ni changamoto kubwa, lakini
Na haya ni maagizo ya mkuu wa mkoa.
Katika kukabiliana na hili wimbi kubwa la wanyama kuingia kwenye maeneo yetu ya makazi. Lakini naomba kwenye kipengele hiki tusikilizane vizuri na kwa utulivu. Miaka 20, 25 nyuma iliyopita, idadi ya wananchi waliopo Mamire sio idadi ya wananchi waliopo leo. Kwa maana nyingine ni kwamba na sisi pia tumezidi kusogea, haswa maeneo ya karibu na buffer zone ya wanyama. Kijiji hiki nimeambiwa bado hatujaingia kwenye hifadhi, lakini kulima kwetu, kujenga kwetu na kukaa kwetu kumeendelea kusogea maeneo ambayo wanyama zamani walikuwa wanapita na wanasogea pia. Lakini kwa Babati hii pale nini vilima vitatu, kama unarudi kuelekea huko Minjingu kilomita 5 mbele, lile eneo lote ni eneo la korido ya wanyama, tunaita ushoroba. Lakini ushoroba ule hivi ninavyoongea na nyinyi leo hapa, pale ndani ya ushoroba wananchi wamejenga zaidi ya nyumba 300. Zile nyumba 300 zimejengwa ndani ya ushoroba. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba lile eneo kwa sababu ndio njia ya wanyama na wananchi wamejenga, wanyama wakitaka kupita wakikuta kuna nyumba wanasambaa maeneo mengine. Kwa kuwa tunaendelea kufanyia kazi. Lakini huku kwetu kwa sababu sisi bado tumeendelea kuwa wazuri na tumeendelea kuunga mkono juhudi za serikali kwa kuto kuingia kwenye hifadhi. Maelekezo yangu mimi kwa watu wa hifadhi, maelekezo yangu mimi ni hivi: moja, tuendelee kuboresha kutoa huduma karibu na wateja ambao ni wananchi wetu hawa, na wanapotoa taarifa kwamba kuna changamoto ya wanyama, tuongeze spidi ya kwenda kwenye maeneo yao kwa ajili ya kuwasaidia kuwaondoa wanyama hao, kwa sababu mojawapo ya malalamiko ya wananchi ni kwamba tunachelewa kufika maeneo wanyama wanapoingia, mpaka wanyama wanafanya uharibifu mkubwa. Cha pili, kutoa elimu kwa wananchi ambao wako maeneo ambayo yamezunguka hifadhi kwenye vijiji. Sasa hapa pana swala la maji, bili ni bili hii. Kama maji yanatoka kule yanateremka kwa mseleleko, inakuwaje hapa mnawapa bili kubwa ya uniti Kuliko wananchi pia ambao hawana hata maji ya mseleleko. Yaani shida iko sehemu gani? Lakini kwenye changamoto ya maji nimeshakwambia. BAWASA, BAWASA, BAWASA nimewaita mara tatu. Naongeza na ya nne, BAWASA. Mwezi mmoja kutokea leo, nataka mwe mmejikusanya mfike ofisini kwangu, mnipe mpango kazi namna gani ambavyo mnaweza mkarahisisha maisha ya mwananchi wa Manyara kwenye swala la bili za maji. Yaani sitotaka stori nyingine. Sijui vitakuwa vimetosha hivyo. Eti vimetosha eti? Maana vitu vingine vinakuwa vinataka kuanza kunikera na mimi. Naletewa bili pia na mimi nalipa bili yangu. Msifikiri natumia maji ya bure. Mimi mwenyewe nina kero zangu na wao, ndio maana hapa naongea kwa msisitizo. Msinikere na mimi nikasema hapa. Mwezi mmoja mje mnieleze wananchi wa Manyara wanatumiaje maji, wanapataje maji kwa unafuu ili muwapunguzie stress nyingi. Maana maji ni huduma muhimu, na katika moja ya huduma rafiki ni maji. Tunajua mnahitaji kupata pesa na kukusanya maduhuli, lakini basi mnapokusanya maduhuli muhurumie na roho za wenzenu, mnatuweka roho juu. Mwisho wake tunashindwa kuoga sisi kutakata kwa kuwaza kupata nanili bili kubwa ya maji. Hawa mama hapa si ajabu wote ni warembo tu hawa, wanashindwa kuoga vizuri na ni maji mengi, wanaogopa bili za maji. Tupende unafuu bwana.
Asante kwa kutufuatilia. Mimi ni John Walter.